Hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Itakuwaje, iliyoandikwa na mtunzi Sadala JA anayepatikana kwa nambari zake za 0744 811 653, na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko katika episodi ya pili leo hapa YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini huko kwenye application ya SMX app simulizi hii imefika mbele kidogo na unaweza kuisikiliza katika episodi zinazofuata zaidi kama utakuwa na application hiyo. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya kwanza tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo mfalme alikuwa amekuja kumuona mwanaye Muniri mara baada ya kuumia kule ulingoni, na alikuwa ametoka sasa hivi. Nakumbuka kwamba kabla hajaingia mama yake na Muniri pamoja na Muniri walikuwa wanapanga mpango kwamba wamuoe mfalme ili iwe rahisi kwa mtoto wake Muniri kurithi ufalme wa baba yake. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya pili. Oh, jamani, Mungu mkubwa. Mungu mkubwa, walai jamani, tumesalimika. Malkia alishusha pumzi nzito punde mara baada ya mfalme kutoweka ndani mle. Hakuamini kabisa kama mfalme alikuwa hajasikia na kuacha salama. Hata mimi siamini kabisa mama. Tazama hata jasho lote ambalo linanitoka ili mama. Yote ni kwa sababu ya hofu ambayo nilikuwa nayo tu, alijibu vile pia Muniri. Potelea mbali mwanangu, lakini itakuwa hajasikia eh? Na imani hiyo mama kwamba atakuwa hajasikia. Na laiti kama angekuwa amesikia tulichokuwa tunazungumza, basi tusingekuwa salama kabisa hadi muda huu mama, alijibu vile Muniri. Sawa mwanangu, basi tuachane na hayo mwanangu. Usimwamini kabisa anachozungumza babako mwanangu, hata kama utakuwa karibu naye. Jihadhari sana mwanangu, sawa? Sawa mama, vizuri. Sasa ngoja mimi nikuache niwahi nikasikia hicho kikao kinahusu kitu gani huko, alizungumza vile Malkia Zule na huko alikuwa anasimama. Sawa mama, heshima yako, alijibu vile Muniri kwa heshima, na kisha Malkia Zurek alitoka haraka kumwasha Muniri mle ndani. Muda mfupi baadaye, wajumbe pamoja na mawaziri wote walikusanyika ndani ya ikulu ya mfalme, na mbele yao alikuwa amesimama mfalme Sakini ambaye huyu alikuwa na ugeni jengoni hapo. Malkia wote wawili pamoja na wanao walikuwa hapo. Mfalme huyo mara baada ya kupata ridhaa ya kuzungumza alianza kwa kuzungumza. Mfalme Fadhili Ali Abasi, heshima yako mfalme. Nimependa sana tamasha lililoendelea hapa, japo tumehatarisha usalama wa mwana wako, lakini nimependa kweli kweli. Narejea kwenye pointi yangu ya msingi mfalme, pengine ulihisia tu nini kilichonileta hapa kutokana na yale mazoea ya kibiashara tuliyoyajenga mfalme wangu. Lakini pamoja na hayo mfalme, leo nimekuja kwako, nimekuletea vipande vya kutosha vya dhahabu. Nahitaji uniuzie wafungwa, na baadhi ya wafungwa walionao wamenishawishi kweli kweli, na ndio maana leo hii nipo hapa kufanya biashara hiyo, alizungumzia vile mfalme huyo. Hilo ni jambo dogo sana kwangu mfalme Jinaya, ondoa mashaka kabisa katika hilo. Wewe tu ni mfungwa gani kati ya wale ambao unawapenda au ni wengine zaidi? Alizungumza vile mfalme. Mfalme wangu, mimi nahitaji watumwa wengi tu kwa ajili ya kazi, lakini aliyekuwa kivutio zaidi kwa siku ya leo kwangu ni yule bwana mdogo mwenye nywele ndefu aliyepambana na mwana mfalme. Niuzie yule, nitamnunua kwa gharama yoyote ile, alizungumza vile mfalme yule. Hapo Malkia aliacha tabasamu mara baada ya kusikia ombi lile kutoka kwa mfalme huyo. Aligeuka mara moja akiwa anamwelekea mfalme na kisha akazungumza. Naunga mkono ombi la mfalme. Tuna imani kwamba tuna wafungwa wengi wa kufanya ujenzi katika jengo lako, ikiwemo masuala ya usafi na kila kitu pia. Hata yule unaweza kuongozana naye na atakusaidia sana mfalme, alizungumza pale Malkia Zureka, na kila mmoja alitoa hoja yake. Mfalme alikuwa kimya tu akiwa anasikilizia maoni ya kila mmoja. Mwishoni alisimama na kisha kuamua kukata ukimya. Akamtazama mkuu wa ulinzi na kisha akamwamrisha akamlete mfungwa yule. Mwendo wa dakika kadhaa aliletwa ndani mfungwa yule. Kuna kitu gani leo mpaka naletwa ikulu jamani? Ina maana kwamba ndio nimeletwa kupatiwa hukumu au? Nilikuwa na wazi vile na huko nilikuwa naangaza jopo zima la uongozi waliokuwepo pale ikulu. Ndio mfalme, ndio mwenyewe kabisa kijana huyo. Pengine anaifaa kabisa kuliko watu wengine wote, alizungumza vile mfalme yule, na huku alikuwa na tabasamu tu. Sawa, nimekuelewa mfalme, huyo wanaweza kumchukua bila malipo yote yale, alizungumza vile mfalme. Malkia Zurek alitabasamu kweli kweli kufuatia kile ambacho alikuwa anajibu mfalme. Lakini mfalme Fadhili Ali Abasi, ningependa Enda pia tuongozane nawe katika ufalme wangu pia kama sehemu ya kuendeleza urafiki wetu, alizungumza vile mfalme huyo, kwa kuwa walikuwa na urafiki wa siku nyingi kweli kweli. Mfalme hakuwa na shaka kabisa, alitikisa kichwa kuashiria kwamba alikuwa amekubaliana naye. Mfalme huyu alitoka ikulu na huku askari kadhaa walikuwa wanashikana kuliongoza kumfuata mfalme huyu ambaye huyu ndiye aliyekuwa anasherehekea muda ule watu kuuawa uwanjani. Niliona wazi kabisa kwamba nafsi yangu alikuwa anakwenda kutoka kabisa. Mahmudi, mfalme alimuita vile askari mmoja na kisha akasogea mbele kumsikiliza mfalme alikuwa anazungumza kitu gani. Anda farasi, leo tunatoka kuelekea Sakini, alizungumza vile mfalme. Malkia Zurek alimtazama sana mfalme kana kwamba kulikuwa na kitu alikuwa anawaza. Mpaka anarejea chumbani mwake bado alikuwa anaonekana kama kuna kitu alikuwa anawaza hivi. Ndio, hii ndio itakuwa nafasi ya adimu kabisa kwangu. Kama nitashindwa na hapa, basi nitashindwa kumaliza kabisa. Ili sijulikane mchezo unaocheza, lazima niwatumie pori kwanza. Najua hii kazi wataiweza kiufasaha kabisa. Sasa huu ni wakati wa mwanangu kutawadha kwa mfalme mpya kabisa. Kwenye hiyo nafasi mfalme utoke kabisa. Utanisamehe bure, sikuapa kwa mapenzi. Na nisamehe kabisa mfalme wangu. Alikuwa na wazo vile malkia, na kisha alivua kofia yake ya malkia, alivaa koti la kofia na kisha kwa siri alitoka bila hata kuonekana na ulinzi wowote ule. Malkia mwenye roho mbaya ya matamanio alitoka ndani ya jumba hilo la kifalme kwa siri kubwa kweli, na kwa alikuwa anahakikisha kwamba hakuna mtu yeyote aliyekuwa amemtambua. Aliona vema kutumia njia za siri ambazo isingekuwa rahisi kabisa kuonekana. Jitihada zake zilifanikiwa mara baada ya kutoka nje kabisa ufalme ule. Mguu pande mguu sawa, akaelekea safari ya mbali kabisa kuelekea katika kambi za waasi. Safari yake ilikuwa ni ndefu kweli kweli. Licha kwamba ilikuwa ni safari ndefu sana, lakini haikuwa na kikwazo chochote kwa Malkia Zureka. Penye nia pana njia, wahenga walisema hivyo. Mara baada ya kutabika njiani kwa muda mrefu, kwa mbali alianza kuona ngome ya waasi wa poli kwanza. Alishusha pumzi ndefu kwa sababu alikuwa anaamini kwamba anakwenda kutekeleza azima yake. Alizidi kulisogelea lango kuu, lakini mlangoni alizuiliwa na ulinzi ambao walikuwepo pale. Mimi ni mtu mwema kabisa, nahitaji kuzungumza na kiongozi wenu, alizungumza pale Malkia Zuleka mara baada ya kuwekewa ulinzi langoni pale. Kitambulisho chako tafadhali. Kitambulisho? Jamani, mimi ni malkia kutoka Fadhili ya Basi Kingdom. Unataka kitu gani? Hii sio biashara yenu. Mimi naombeni mnikutanishe na kiongozi wenu, ndio anatakiwa kujua nini ambacho nakihitaji hapa. Unasema kwamba wewe ni malkia? Askari mmoja aliuliza pale kwa hofu kweli kweli, na kwa alikuwa anamgeukia mwenzake na kumuonyesha ishara ya kumtingishia kichwa hivi. Malkia hakujua kabisa nini maana ya ishara ile, na bila hofu alijibu, ndio mimi naitwa Malkia. Ndio mimi ni Malkia. Naitwa Malkia Zurek. Kabla hajamalizia sentensi yake, ghafla ulinzi watatu alimzingira na kumweka chini ya ulinzi, na kisha mmoja alifungua mlango na kumuongoza Malkia kuingia ndani ya ngome ile. Walifika sehemu na kisha wakampigisha magoti chini. Yule ambaye alikuwa anamuuliza maswali mwanzo alitoka na kuelekea ndani ya chumba kimoja, na mara baada ya muda mfupi alitoka akiwa ameongozana na kiongozi wake. Kama nilivyokueleza chifu, mtu mwenyewe ndio huyo hapa, alizungumza pale yule mlinzi na kisha akampisha chifu. Chifu huyo alikuwa ni kijana sana, umri wake ulikuwa ni kati ya miaka 25 hadi 27 tu. Alimtazama Malkia Zureka na kisha akamsogelea kwa ukaribu pale ambapo alikuwa amepigishwa magoti na walinzi, akamfuna kofia na kisha kauliza, umejiamini nini kiongozi mkubwa wa taifa kubwa kama hilo kuja kwa mwasimu wenu? Inaonekana wazi kabisa kwamba huna hofu ya kifo eh? Aliuliza vile kwa dharau kweli kweli chifu huyo ambaye alikuwa amejifunga kitambaa chekundu katikati ya paji la uso wake. Najua ndio maana nimekuja hapa. Ulipata mateso makubwa sana ulipokamatwa kipindi cha vita na ukapokea mateso mazito sana kutoka kwa mfalme. Hilo pia nalielewa, lakini sijajali chochote katika hilo, wala mimi sikuhusika katika mateso hayo hata kidogo, alijibu vile Malkia. Umezungumza vizuri sana na onyesha umejipanga vyema kabisa kunikabili katika maneno eh? Lakini kwani ujue kama mimi nina chuki kubwa sana na taifa lako? Halafu wewe ndiyo kiongozi mkuu wa taifa hilo. Magazi, naomba nielewe. Natambua vyema kabisa yote aliyokupata katika ufalme wetu pindi ulipokamatwa. Naelewa kila kitu kabisa juu ya mateso aliyoyapata. Hamna haja ya kunisimulia, lakini leo hii sijaja kwa ajili ya nimekuja hapa kwa lengo la kukufanya ulipe kisasi chako juu ya mfalme. Na mimi nachukizwa sana na matendo yake ambayo anatenda mfalme. Mfalme sio mtu wa kunijali kabisa. Nahitaji msaada wako kama hautojali. Tusiweze kurudi nyuma kwa sababu tayari tumeshaipita.
Hebu tuendelee mbele kwa kuwa bado safari yetu inasonga. Maganzi, leo hii nimekuja na dili la kukufanya ulipe kisasi dhidi ya mfalme. Je, ungependa kuungana na mimi katika hili? Alihitimisha vile kwa swali malkia huyu akiwa anamtazama Chifu Maganzi, kwa sababu aliamini katika yale ambayo alikuwa amezungumza Chifu Maganzi atakuwa ameyaelewa. Lakini Chifu Maganzi alichomoa jambia lake na kulionyesha kiuafi mbele ya malkia. Malkia alishtuka kweli kweli mara baada ya kuona vile. Unataka kufanya kitu gani Maganzi? Kwa sauti iliyokuwa na hofu kubwa sana kauliza vile malkia, na alikuwa anamtazama chifu huyu ambaye alikuwa anamtazama kwa jicho kali kweli kweli. Ajabu tena, Maganzi alikuwa ameonyesha amedhamiria kabisa, kwa sababu ncha ya upanga ilizidi kuzama taratibu kwenye nyama za juu za kifua cha malkia. Huo ni mfano tu wa kile ambacho kinakuja kukutokea pindi utakapokaidi ama kwenda kinyume na kile ambacho unakiahidi hapa, alizungumza vile Chifu Maganzi punde tu mara baada ya kuchomoa jambia lake kifuani kwa malkia, na huku alikuwa anatoa maagizo kwamba malkia aongozwe nje wakazungumze ndani. Moja kwa moja walinzi walitii maagizo ya kiongozi wao na kumchukua malkia hadi chumba cha mkutano ambacho hiki ndani aliachwa Chifu Maganzi pamoja na malkia peke yake waanze kuzungumza. Unasema kwamba umekuja na dili, si ndio? Ni dili gani hilo? Aliuliza vile Chifu Maganzi, na huku alikuwa anamtazama Malkia Zuleka. Malkia hakujibu kitu zaidi, alijipekua tu kifuani mwake na kutoka na kirobota kidogo ambacho hiki kilikuwa kimefungwa vizuri, akamrushia mezani Chifu Maganzi. Ni kitu gani hicho? Maganzi akauliza vile. Unaweza kulifungua tu utajua ni kitu gani, alijibu vile malkia. Taratibu na kwa tahadhari kubwa sana, Chifu Maganzi alipeleka mkono wake na kufungua kirobota kile. Akiwa anaendelea kukagua, malkia alianza kuzungumza tena. Hiyo ni advance tu, nitakupatia zaidi ya hapo endapo utafanikiwa kutekeleza kazi yangu mimi, alizungumza vile malkia. Na Chifu Maganzi alimtazama malkia na kisha kauliza, ulichonipatia ni kikubwa sana hiki, lakini unasema kwamba ni advance tu. Ehe, ni kazi gani hiyo? Aliuliza vile Chifu Maganzi kwa sauti ya upole iliyolegezwa na dau nono ambalo alikuwa amepewa na malkia. Leo hii mfalme anasafiri, hata kwa njia ya ufalme akielekea himaya ya mfalme Dizigo. Kwa hivyo nimekupatia advance hiyo kwa ajili ya kutekeleza kazi hii. Endapo utakamilisha kazi hii, basi nitakupatia pesa zaidi ya hiyo. Ni kazi gani hiyo? Maana unatoa maelekezo mengi tu, lakini hujazungumza lengo na dhima ya pesa hii, aliuliza pale Chifu Maganzi. Lengo ni moja tu, mfalme afe, alizungumza vile malkia kwa msisitizo mkubwa kweli kweli. Una uhakika katika hili? Ndio maana niko hapa Chifu Maganzi. Una mashaka na mimi? Malkia akarudisha swali tena. Maganzi alikuwa kimya tu, na mara baada ya muda mfupi akajibu, hapana, sina mashaka yoyote ile, kwa sababu na mimi pia nitakuwa nafanikiwa kulipa kisasi kwa mfalme na yapate mateso kama yale ambayo alishawahi kunipatia mimi pia. Wewe ni hodari sana Maganzi, na ndio maana niko hapa kuhitaji msaada wako. Leo naomba lifanyike jambo hili, alizungumza vile malkia. Haina shaka kabisa, sema ni muda gani mfalme anatoka na watapita njia gani ili kusudi tuandae mitego yetu. Kuhusu njia sijajua vizuri, lakini nahisi watapita milimani kwa sababu ndio njia pekee ambayo watahisi kwamba itakuwa ni salama kabisa, tofauti na njia nyingine kama ilivyo kule mtoni kule. Kwa mawazo yangu nahisi watahisi ile ndio njia sahihi kabisa kwao. Kwa hivyo tutatumia udhaifu huo kwa kuandaa mitego na kuwaulia hapo hapo, alijibu vile malkia kwa maelezo aliyokuwa ameshiba kweli kweli. Na ni kweli kabisa, umesema vizuri. Unahisi mfalme ataongozana na kikosi cha askari kama wangapi hivi? Aliuliza pale tena Chifu Maganzi. Bila shaka kwa idadi ya jumla watakuwa kama 5,000 tu hivi kutokea katika ufalme wake na 15,000 waliokuja na mfalme Dizigo. Kwa hivyo idadi yao itakuwa ni kama askari 20,000 hivi. Tutawamudu tu wao kwa sababu tuna kikosi kikubwa sana hapa, alijibu vile Chifu Maganzi. Hilo mimi nakuachia wewe, tunatumaini hautoniangusha hata kidogo. Ondoa mashaka kabisa na pole sana kwa mtihani niliyokupatia. Sikujua kabisa kama umekuja na jambo kubwa kama hili. Sahau kabisa kuhusu ile Chifu Maganzi, na angalia katika hilo lililopo mbele yako. Halina shida kabisa hilo, alijibu vile Maganzi. Malkia alisimama mara baada ya kukamilisha maongezi yake, akamwomba Maganzi farasi na kisha alipatiwa, na kisha malkia akamswaga akiwa anafanya hima kurudi kule jengoni haraka, lakini kifuani mwake kile kidonda kidogo cha jambia kilianza kumuuma, akajikaza afike haraka mjengoni tu. Mfalme tayari alikuwa ameshaandaliwa kikosi cha wanajeshi aliyokuwa amewahitaji Walikuwa wamekusanyika katika eneo la wazi kabisa wakisubiria msafara uanze kutoka kwa mfalme. Walikuwa wanamsubiri Fadhili Abasi kwa sababu bado alikuwa ndani tu akimalizia kuvishwa mavazi. Punde alitoka na kukuta askari wakiwa tayari wakimsubiri yeye tu. Aliangalia familia yake aliyoona wote isipokuwa Malkia Zulekha tu. Mfalme alishtuka sana kutomwona malkia wake. Pale pale kwa sauti ya chini akamuuliza Mesa, Mesa, mbona simuone Malkia Zulekha hapa? Kwani hakujua kama mimi nasafiri? Na mfalme, kiukweli sijajua kabisa, huenda atakuwa amelala bado. Amelala? Mbona sio kawaida yake kulala kama hivi? Hebu nenda kamtazame chumbani kwake haraka. Mfalme alitoa maagizo hayo na huko macho yake alikuwa anatanga tanga kuangalia huko na kule, kwa sababu alikuwa ameshaanza kuingia na wasiwasi mara baada ya kuwaona watoto wa ufalme wake wote na familia nzima za ufalme isipokuwa Malkia Zulekha tu. Na imani Prince Muniri hayupo hapa kwa sababu ya ugonjwa ambao yuko nao. Hawezi kunyanyuka kwa muda huu. Sasa Malkia atakuwa wapi yeye ambaye ni mzima kabisa? Aliendelea kuwaza vile kimoyomoyo mfalme huyu asiruhusu kabisa hasira zake. Lakini kabla hajapata ufumbuzi, askari Mesa akarudi haraka akiwa na Tweta. Vipi Mesa, Malkia umemwona? Aliuliza vile mfalme kwa shauku kubwa kweli kweli. Niwe radhi sana mfalme katika hilo, alijibu vile Mesa. Unamaanisha kitu gani kuzungumza hivyo? Mfalme, nimepekua ndani ya chumba cha Malkia hayupo. Hata nilipojaribu kuwauliza watumishi wake pia wanadai kwamba hawajui kabisa alipo. Na hilo sio swala la kawaida kabisa Malkia Zulekha kutembea peke yake, alijibu vile Mesa na kuibua taharuki mpya kabisa. Unasema? Mfalme aling'aka vile kwa ajabu kweli kweli. Ndio mfalme wangu, nipishe. Mfalme aligeuza kibao na kubadili ratiba ambayo ilikuwepo mbele yake. Badala yake aliamua kuelekea chumbani kwa Malkia Zulekha, na huko nyuma alikuwa anafuatwa na viongozi pamoja na wanawe pamoja na mke wake Malkia Muhia. Nje ya mlango alikuta watumishi wamesimama tu kwa makundi. Kila kundi lilikuwa linazungumza yake tu. Mfalme hakuuliza, alipitiliza mpaka ndani kuhakikisha mwenyewe kama kweli Malkia Zulekha hakuwepo, lakini hakufanikiwa kabisa kumuona. Haikuishia hapo, bado mfalme hakutaka kabisa kuendelea kuamini. Akaendelea kutembea kumtafuta Malkia kila sehemu ya jumba la kifalme, lakini kila sehemu aliyokuwa amefika hakumuona kabisa. Hatimaye alifika kwa daktari akiamini kwamba huenda alikuja kumsalimia mwanaye, lakini pia aliambulia patupu kabisa. Malkia Zulekha hakuwepo kabisa mpaka kule alikokuwepo mwanaye anatibiwa. Kama nilivyokueleza mfalme kwamba Malkia kutoka muda ule ule sijaona naye kabisa, alizungumza vile mganga mara baada ya kibano kikali cha maswali ambayo alikuwa ameulizwa na mfalme. Eti baba, mama amepotea, hajulikani ameenda wapi? Aliuliza vile mwanaye Muniri punde tu mara baada ya kusimama kutoka kitandani pale. Ndio mwanangu, Malkia aonekane, tumezunguka ndani ya jumba nzima ili hatujamuona. Atakuwa ameenda wapi huyo? Ama atakuwa ametekwa? Mfalme alikuwa anauliza vile na kisha aliendelea kuzungumza. Hapa kuna jambo lisilokuwa la kawaida linaendelea hapa. Pengine kuna mambo ya uasi yanaendelea hapa na Malkia atakuwa ametekwa. Lakini atakuwa ametekwa vipi mbele ya ulinzi mzito uliopo hapa? Itawezekana vipi? Malkia yuko wapi huyo? Alikuwa anaendelea tu kujaza maswali mengi kichwani mwake mfalme huyo, na kuasipate kabisa mtu yoyote wa kuyajibu maswali yale. Baba, mimi nitamtafuta mama, alizungumza vile Muniri. Hapana mwanangu, bado hujapona vizuri, hauwezi. Kuna walinzi watafanya kazi hiyo, sawa? Lakini hapana mwanangu, wewe ondoa shaka kabisa, mama yako atapatikana, sawa Muniri, alijibu vile mfalme, na kisha kutoka na kurudi sehemu alipokuwa ameiacha halaiki ya walinzi waliokuwa wakimsubiri kwa ajili ya safari, bila kujua kwamba safari hiyo ilikuwa imeingiwa na dosari. Milango yote ya jiji ifungwe na asitoke mtu yoyote wala asiingie mtu yoyote ule. Malkia amepotea. Ilikuwa ni sauti ya Mesa akipaza kuutangazia umati mkubwa wa walinzi ambao hawa walikuwa wamekusanyika katika eneo hilo. Na tole mfalme Kabiri pia alishtuka sana mara baada ya taarifa ile. Mfalme Kabiri aliteremka juu ya farasi wake na moja kwa moja alipanda ngazi kumwelekea mfalme. Ndani ya sekunde kadhaa alikuwa tayari mbele ya mfalme Fadhili Abasi. Hakuhitaji haraka kuuliza, aliuliza tu kwa sauti ya upole isiyokuwa na mikwaruzo. Kunani mfalme wangu, mbona ghafla taharuki katika moyo wangu? Sidhani kama nitaamini masikio yangu. Mbona ghafla zazoka taarifa ambayo zisizomezeka namna hii? Aliuliza pale mfalme Kabiri. Mfalme Fadhili alimtazama tu kwa jicho fulani la kihuni. Mikono yake haikuwa denge kusema ukweli. Ilitoa tafsiri ya kile ambacho alikuwa anakiwaza mara moja. Ilitoa tafsiri ya kile ambacho alikuwa anakiwaza mara moja. Alifyatua jambia shingoni mwa mfalme akaliegesha. Walinzi wa mfalme Kabiri walijikoki barabara kwa kuchomoa jambia zao, lakini walitulia kufuatia ishara ya mkono wa mfalme ulipowazuia.
Ni kosa gani nimetenda mfalme hata unishurutishe kiasi hiki? Sauti nyepesi ilipita sikioni mwa mfalme. Mfalme alijibu, uaminifu ni mtaji mkubwa sana, na bila shaka unaliamini hilo. Pengine utakuwa unanikosea sana kama nawe pia ni mhusika katika hili. Malkia ametoweka katika mazingira ya kutatanisha, ikiwa ni siku moja tu hili linatokea na sijawahi kabisa kuliona linatokea kabla. Sifichi hisia zangu, pengine wewe pia unahusika katika hili. Mawazo yako yanakudanganya mfalme. Mikono yangu na miguu yangu ni shahidi, sijatoka chumbani kwangu kuelekea popote kule. Nitawezaje kutenda uovu kiasi hicho, ewe mfalme? Sitaki mimi kujua, wala sitajua lolote, lakini kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. Alizungumza vile mfalme, na huku alikuwa anaonyesha sura iliyokunjama na kwa hasira kweli kweli. Hapana mfalme, unakosea. Mfalme Kabli aliingiwa na hofu kweli kweli. Hofu yake ilizidi kadri mfalme alivyokuwa anazidi kulikaza jambia lake shingoni mwake. Lakini alistaajabu sana mara baada ya mfalme kushusha jambia lake tena akiwa na tabasamu, akamtoa hofu kwa kumpiga mabegani na kisha alizungumza. Nilikuwa nakupima tu imani yako na wala sikuwa na dhamira kama hiyo. Mimi na wewe ni wamoja, tunashirikiana kwenye mambo mengi, kwa hivyo siwezi kabisa nikakushuku. Jisikie kuwa na amani tu, walau kiduchu tu nimeona nikutikise tikise kidogo. Mfalme alimaliza kuzungumza vile kwa kicheko cha kukera hivi. Oh, umenishtua sana mfalme. Nikaona sasa kwamba jumba bovu linaniangukia. Ondoa shaka kabisa mfalme. Kamata jambia basi tuingie windoni bila shaka yoyote ile. Alijibu vile mfalme na kisha walikumbatiana kwa furaha kweli kweli. Mara moja walinzi waligawana majukumu ya ulinzi. Ulinzi uliongezeka maradufu. Kila sehemu ikazidishwa ulinzi zaidi, wakiwa naamini kwamba jengoni kulikuwa na adui alikuwa ameingia. Chifu Gadi aliyekuwa amepewa jukumu zima la ulinzi alikuwa ni Mesa. Alizunguka kila sehemu kuangalia usalama wa kila eneo, na huko wafalme wawili walikuwa ndani ya chumba kimoja wametulia tu wakicheza chizi kama wajui kilichokuwa kinaendelea nje. Mesa akiwa ameshika jambia lake vyema alizidi kuzunguka kila lango kuhakikisha ulinzi unakuwa madhubuti. Mesa alikuwa ni miongoni mwa askari majemedari waliolinda vyema ngome hiyo. Licha kwamba mwili wake ulikuwa ni mdogo, lakini alikuwa ni mtu mwenye uhatari mkubwa sana wapo kwenye uwanja wa vita. Ubora wa kijana huyo ulimfanya mfalme muamini, licha kwamba jukumu la ulinzi alimpatia mtoto wake Muniri, na Mesa alikuwa kiongozi wa mazoezi kwa wanajeshi. Kitendo cha mfalme kumpatia nafasi hiyo kubwa kilimpatia faraja mno Mesa. Kwa hivyo hakutaka kabisa acheze sarafu kwenye tundu la choo. Alihakikisha anazungukia eneo hilo lote kuhakikisha usalama kwa 100% upo. Nje ya ukuta maneno yalivuka mara moja. Uvumi ukaenea kwamba malkia alikuwa amepotea. Kila mwananchi alizungumza lililokuwa karibu na kinywa chake bila kujali wala kuweka mipaka. Sokoni makundi ya watu walikusanyika kueneza uvumi ule. Kwa muda mfupi tu kila mwananchi alifikiwa na taarifa ile kwamba Malkia Zurek alikuwa amepotea. Njiani Malkia alizidi kulisogelea jengo la kifalme bila kujua tayari moto ulikuwa umeshawaka. Alikuwa nadhani kwamba chungu ambacho alikuwa amekifunika hamna wa kuweza kukifunua. Malkia alihisi jambo hilo halijafanikiwa kabisa kugundulika kama ametoka nje ya ufalme, lakini alipokaribia njia aliyokuwa amepita kwa siri, alianza kuona mabadiliko, kitendo ambacho kilimfanya aingiwe na mashaka mazito kweli kweli. Mbona walinzi wameongezeka kwenye lango kuu, kulikoni? Kuna usalama kweli hapa? Alikuwa anawaza vile Malkia, na huku alikuwa anavuta mkanda wa farasi kusudi asimame. Wasiwasi wake ulianzisha hisia tofauti kabisa ambazo alikuwa anahisi huenda labda siri ilikuwa imefichuka, japo hakuwa na uhakika, lakini moyoni mwake alikuwa anaamini hivyo. Mara moja aligeuka kulia kwake na kisha akaliona kuti kavu, akashuka kama mshale juu ya farasi yule na kisha akajiweka sawa kwa kujifunika kofia kusudi atakapopita langoni pale asiweze kugundulika. Akamfunga farasi kwenye ile kuti kavu, na huku akili yake ilikuwa na mtuma kulisogelea lango lile ambalo kulikuwepo na kundi kubwa la watu wakivuka kuingia ndani. Taratibu akaanza kusogelea mlango ule. Lakini hapa nitakuwa nafanya mchezo wa kujitekenya na kisha nacheka mwenyewe. Hapa na hapa, wacha nipite kwa njia ile ile tu. Alikuwa anawaza vile Malkia, na kisha aligeuka na kulipa mgongo lango hilo. Alijificha alipokuwa anawaona walinzi, kwa sababu hakutaka kabisa ajulikane. Hatua chache kukifikia kichochoro cha siri, walikatiza wanaume wawili wenye mizigo migongoni. Nguo zao zilikuwa chakavu sana, tena ilionyesha kabisa ni watu wa maisha ya chini wakitoka shamba. Mmoja alikuwa na jembe na panga mkononi na mwingine alikuwa amebeba tenga lililokuwa na mazao mgongoni. Walizungumza maneno ambayo yalimshtua sana Malkia na kufanya sitishe kile ambacho alikuwa amewaza kukifanya. Mara moja akasitisha kutembea na kisha akawavutia wale watu wawili kando ya njia.
Alitazama kila upande akaona hakuna yoyote mlinzi wala mpita njia wa karibu. Nimewasikia mkiwa mnazungumza jambo eti Malkia amepotea. Kwa mtego aliuliza vile. Samaki zile bila kuiona ndoano zikashambulia chambo mara moja. Ndio, hata mimi nimesikia ya kwamba Malkia amepotea katika mazingira ya tatanishi. Inaonekana wazi kabisa kwamba taifa letu litaingia katika vita muda sio mrefu. Kumbe ndio, yani hapa pote hakuna mtu ambaye hajui taarifa kama hizo. Hata sisi tuliokuwa mashambani tumezipata taarifa hizo tukiwa huko huko shambani. Inashangaza sana yani. Kwani nyinyi hamjui kabisa kwamba Malkia mwenyewe ndio mimi? Malkia alizidi kuwahoji vile kwa kuwachukua maelezo na uko tayari vinyeleo vikiwa vinamsimama kwa hofu kweli kweli. Hatumjui kabisa. Tutamjulia wapi Malkia ikiwa hata siku moja hatujawahi kabisa kufika ikulu? Hata mimi Malkia mwenyewe sijawahi kabisa hata kumuona, alijibu vile Malkia, lakini mmoja akamtazama sana Malkia, ilionyesha kabisa kwamba alikuwa na mashaka naye. Inaelekea huyu ni mmoja kati ya ufalme. Tizama hata mavazi yake ni ya bei ghali, tusije kuingia kitanzini. Hebu ngoja kwanza nimuulize. Mmoja wapo aliingiwa na mashaka, aliwaza sana kwa sekunde kadhaa na kisha akamtupia swali Malkia. Mama samani, kwani wewe ni miongoni mwa watu wa ufalme? Aliuliza vile. Malkia akadhibiti hofu ya swali hilo na kisha kajibu, mimi ni mfanyakazi tu, mnaweza kuniongoza sehemu ya kilabu nikapate walau unywaji pamoja nanyi? Akajibu vile kupoza mada ile. Waligeukiana na kutoleana ishara ya kukubaliana na kisha mmoja alijibu, ndiyo, ni mtaa wa pili tu kutoka hapa, sio mbali sana, alijibu vile mwingine. Sawa basi twendeni pamoja, alizungumza vile Malkia, na kisha watu wote bila kujua wakamwongoza njia. Alijificha sura hadi alipofika kwenye kilabu hizo. Huku sio rahisi sana walinzi kufika. Nitapumzika hapa mpaka jua litakapozama kabisa. Usiku kutakaponona ndio nitaondoka nikavuke salama. Ni hatari sana kama nitatembea mchana huu, alikuwa anawaza vile Malkia bila mtu kujua, kisha akatoa ofa ya kumnunulia kila mmoja chakula na unywaji. Kilabuni pale watu wakala na kunywa bure kabisa bila kujali. Hata ulipofika usiku, Malkia alishika njia na kurudi ikulu. Haikuwa kazi rahisi kabisa kuvivuka vizingiti vya walinzi, lakini alifanikiwa vyote mpaka kazama ndani ya chemba yake kwa siri. He, pumbavu zenu nyinyi. Ina kumbe mnaniwekea ulinzi kusudi mnikamate mimi? Hakuna yoyote kati yenu ambaye anaweza kunikamata mimi, nasema. Alizungumza vile Malkia Zurich kujisifu mwenyewe kwamba alikuwa amewaweza, na kisha alifungua njia ile na kujivuta mpaka upande wa ndani kabisa wa uzio. Alipoibukia palikuwa kimya mno, lakini ile tu anatoa sura yake alikaribishwa na giza nene ambalo lilikuwa limetanda katika eneo hilo. Ni wazi kabisa hakukuwa na mtu yoyote ule. Malkia akajifuta vumbi akiamini kwamba kazi yake sasa alikuwa ameshaimaliza. Lakini nilifanya ujinga kushinda na walevi, nikasahau kabisa kurudisha taarifa kwa Maganzi. Sijui hata nimefanya kitu gani hiki jamani. Hivi hata naelewa kweli siku nikimwendea tena? Yaani akili yangu kweli tope kabisa, nilikuwa na mawazo gani jamani eh? Na kurudi sasa hivi kule kwa Maganzi haiwezekani kabisa. Lakini sijashindwa bwana. Nikifeli hili yapo mengine yanakuja, wacha nikapumzike tu. Leo imeisha na kesho tutaona. Alikuwa anawaza vile na alikuwa anazipiga hatua taratibu kukielekea chumba chake, lakini kabla hajamaliza hatua nyingine kuacha mlango ule, mara ghafla akashtuka mara baada ya sauti kubwa kuamuru kumshtukiza hivi: endapo utanyanyua mguu wako na kuwa tulia hivyo hivyo kama ulivyo, ilisisitiza vile sauti ile. Wasiwasi mzito ulioambatana na hofu ulimtanda Malkia kweli kweli. Kijasho chembamba sanjari na haja kubwa na ndogo kuambatana kwa pamoja. Alijua fika kabisa samaki kanasa kwenye ndoano. Aliwaza hata kukimbia. Moyo wake ulikuwa anawaza kwamba labda pengine akimbie, lakini mwili ulikuwa ni mzito sana kutenda jambo hilo. Ina maana ndio nakamatwa hivi? Yaani nakamatwa kirahisi kabisa namna hii? Bado mawazo yake yalikuwa yanakinzana kabisa na fikira zake. Hakutaka kabisa kuamini mpaka muda huo kama yuko chini ya ulinzi. Kwa usalama wako pamoja na maisha yako, piga magoti chini hapo hapo, alizungumza vile Kamanda Mesa akiwa anatoa amri bila kujua kwamba alikuwa anazungumza na nani aliyoko mbele yake. Alikuwa amejifunika kofia kichwani mwake bila kumjua mtu huyu alikuwa ni nani. Malkia naye kichwani mwake alikuwa anawaza na jambo gani angeweza kulifanya kuepukana na dhahama kama ile, kwa sababu alikuwa amejitia ni mjuaji wa kuogelea, lakini maji sasa alikuwa amemzidi kina. Mara baada ya sekunde chache kuwaza na kuwazua, aliondoa kofia yake na kisha kugeuka nyuma kumtazama Mesa ambaye huyu Alikuwa amesimama na jopo kubwa la askari wa doria. Nani angeamini macho yake kwa kile ambacho alikuwa amekiona? Hakuna ambaye alikuwa ameamini macho yake kwa kile ambacho alikuwa amekiona. Ndio mmefanikiwa kuniona sasa. Ni mimi Malkia. Naweza kuondoka sasa mara baada ya kuniona? Alijibu vile kiufupi tu Malkia. Malkia? Mesa aling'aka vile. Alijaribu sana kumzuia Malkia asitoke bila kumchukua maelezo. Malkia alisimama na kisha kumtazama Mesa. Umeshajua ni mimi Malkia. Ya nini kupayuka sasa? Funga domo lako, kaa kimya. Umeshanijua ndio mimi, kaa kimya sasa. Alijibu vile kwa msisitizo mkubwa kweli Malkia, na kwa alikuwa anamtazama kwa jicho kavu bila kupepesa mboni kabisa. Haijalishi Malkia, lakini najua kwamba umempatia wasiwasi mkubwa sana mtukufu mfalme. Kutwa nzima alikuwa anahangaika kukutafuta wewe. Hata safari yake ya muhimu amegairisha yote na kwa sababu yako wewe. Ni wapi ulikwenda Malkia bila ridhaa ya mfalme? Alidakia vile askari mmoja ambaye huyo alikuwa ni miongoni mwa askari ambao walikuwa wamezunguka nao kamanda Mesa. Askari huyo aliuliza hivyo mara baada ya kuona Mesa alikuwa ameshindwa kabisa kuuliza swali na kubaki akiwa anamtazama tu. Askari yule alijitoa muhanga, aliona kwamba liwalo na liwe tu, ashaulize swali. Punde mara baada ya swali hilo kupenya kwenye masikio ya Malkia na kusafiri mpaka katika halmashauri ya ubongo wake, miguu ikamwongoza Malkia kumsogelea askari yule ambaye alikuwa ameuliza swali hilo. Wewe ndio unajifanya unajua sana kuuliza kuzidi wenzako, si ndio? Kwa sauti ya ghadhabu Malkia akauliza vile. Ukweli utasimama milele Malkia. Najua sijaenda kinyume kukuhoji kwa sababu ni sehemu ya kazi yangu kuuliza. Umerudi kwa njia za siri, inaonekana wazi kabisa uko ndani ya ufalme. Ulikwenda wapi bila ruhusa ya mfalme? Lazima nikuhisi vibaya hata kama hamna mtu aliyenyanyua mdomo wake kuuliza, lakini mimi sio wao. Mimi ni mimi, lazima niulize tu. Ama ndo unapanga njama za usaliti? Kufikia hapo alimshtua kila mmoja aliyekuwa amesikia akiwa anatamka neno kama hilo. Unaniita mimi ni msaliti we fala? Pumbavu mkubwa wewe, una ushahidi wowote kama mimi ni msaliti? Hujui kwamba unazungumza na malkia wa ufalme huu? Unadiriki vipi kumuita malkia ni msaliti? Aliuliza vile kwa ghadhabu kweli kweli malkia. Ndio, wewe ni msaliti malkia. Na tena mna haja kukusikiliza hapa, tayari umevunja sheria ya nchi. Inatakiwa uwe chini ya ulinzi, haijalishi wewe ni nani. Kisa wewe ni malkia uipeleke nchi unavyotaka wewe. Hakuna yeyote mwenye uwezo wa kuwa juu ya sheria, sio mfalme wala malkia. Tayari we. Kabla hata hajaendelea kuzungumza askari yule, Mesa alisogea kwa kasi mpaka alipokuwa askari yule na kisha kumziba mdomo asizidi kuropoka kijana yule, na kisha akamwonyesha kwa ishara nyamaze kimya, lakini hakutii ishara ile. Aliendelea tu kuzungumza tena kwa sauti kubwa bila kujali chochote kile. Sisi ni wazalendo wa taifa letu, tunayatoa maisha yetu kwa ajili ya wananchi wetu. Iweje wewe mtu mmoja tunataka kutuvuruga amani yetu sisi? Sasa nijibu na kila mmoja akusikia hapa. Malkia, mimi siwezi kabisa kukuogopa. Nijibu kwamba kama wewe sio msaliti, usiku huu unatoka wapi? Aliuliza vile askari yule ambaye alijitoa muhanga kabisa kuzungumza bila kuweka kituo wala kukwapua macho yake kabisa. Majid, Mesa aliita vile kumtoa katika dimbwi lile la taharuki askari yule, lakini askari Majid hakujali kabisa wala kutetereka, bado alikuwa anaendelea kusimamia msimamo wake vile vile. Kamanda, japo wewe uko juu yangu mimi, lakini katika hili hakuna ukulibadili wazo langu. Atuambie ukweli, Malkia alienda wapi mchana kutwa, ikiwa alijua kabisa kwamba leo mfalme pia atatoka? Na kingine, ni sheria gani ambayo ilimruhusu Malkia atoke kwa wizi ndani ya jengo la kifalme? Na ni sheria gani ambayo inaruhusu asiwe mtumiwa mara baada ya kurudi ndani ya jengo la kifalme bila maelezo ya kujitosheleza? Tumtupie macho Malkia kwamba hajarudi na wema kabisa, na naahidi jambo hili nalifikisha kwa mfalme. Ukorofi wote aliokuwa nao Malkia alijikuta akiwa anashindwa kabisa kumudu maneno yale. Alibaki tu akiwa anamtazama kwa hasira mtu yule ambaye alikuwa anazungumza mambo yote kama alikuwa naye pamoja. Mara baada ya kusema vile, alijitoa katika safu ya walinzi akampatia heshima Maisha. Aliondoka zake na nia yake ilikuwa ni kuelekea kwa mfalme kuzungumza kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Na huko nyuma alikuwa amemwacha kamanda Mesa akiwa anamtazama hadi alipokuwa anaishirizia tu. Malkia, tunakupatia nafasi ya kujitetea katika hili. Ulikuwa wapi? Aliuliza pale Mesa, lakini Malkia aligeuka kwa ghadhabu na kumzaba kibao kikali na kisha akamsukumizia na neno la ukali. Mimi sio mtoto mdogo wa kuchungwa chungwa ovyo. Na mimi ni malkia, nina uhuru wa kutoka na kuingia vile ambavyo nataka. Mfalme mwenyewe hawezi kunichunga kama hivi. Nyinyi ndio mweze kunichunga mimi? Sasa nisikilizeni nyie paka. Yoyote atakayenyanyua mdomo wake kuzungumza lolote, maisha yake yatakuwa halali yangu mimi. Nitamua bila huruma Na we Mesa, ondoa takataka zako hapa na baadaye nataka unifuate chumbani kwangu haraka. Na iwe leo leo hii. Alizungumza pale na sura yake ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba alikuwa na hasira zilizopitiliza. Mesa bila ajizi aliamuru walinzi wafungue njia, naye Malkia alipita kuelekea chumbani mwake tu. Nyinyi wote ni mashahidi kwa ile mlioliona. Na kama mnavyomjua Malkia alivyokuwa katili huyu, atazipoteza familia zetu kila mmoja. Hebu kama mnataka kuendelea kuishi, endeleeni kufunga midomo yenu. Yoyote ikibainika natoa siri hii atauawa. Mimi ni askari mwaminika sana kwa mfalme, nanyi mpo hapa kutetea haki na sheria, lakini katika hili wacha tushiriki katika dhambi zake kusudi familia zetu ziwe na maisha mazuri. Naombeni sana jamani, kwa usalama wenu, hili msiweze kulivujisha hata kidogo, mtakufa nyote. Sawa waungwana, alizungumza vile Mesa punde mara baada ya Malkia kuondoka. Ni kweli kabisa, lakini kamanda, hii ni ishara ya hatari pengine. Askari mmoja alidakia vile. Ndio najua, lakini haipaswi kabisa tusimamie sisi kama sisi. Huyu Malkia ni mtu mwenye akili nyingi sana, ujanja mwingi mbele kiza. Tutamnasa tu katika tundu ambalo hawezi kabisa kupenya. Kwa sasa tuache tu tujifanye wajinga ili kusudi tumpeleleze kwa siri, tujue anapanga mipango gani katika farume hii. Tuko pamoja? Aliuliza vile Mesa, na wote walikubaliana naye, na kisha wakatawanyika na kila mmoja alielekea katika majukumu yake tu. Malkia Zurika alifika nyumbani mwake na kuwatimu wafanyakazi wake wote, na kisha aliketi mezani na huku alikuwa anatweta kwa hasira kweli kweli. Yaani hapa nikifanya mzaha tu nitaumbuka hapa na nitaumbuka tena, yule mlinzi ndio anajitia macho kuona yule. Ninakwambia nijue. Sasa subiri, mimi nitamuonyesha yeye ni nani mpaka niharibie mimi mipango yangu. Yaani kabla hata hajajaribu nitakwenda kumvuruga yeye, ndio ataibeba kesi. Yaani kabla hata atajaribu mimi ndio nitaenda kumvuruga yeye, na hii kesi yote ataibeba yeye. Wacha aletelete mdomo wake mrefu hapa, nitamuua, anasema. Aliteta vile kwa nafsi Malkia, lakini wazo lake lilikatishwa kwa kishindo cha mlango punde tu mara baada ya kugongwa, na sauti ya mtumishi wake ilitoa wito. Malkia aliitikia mara baada ya kusikia mgeni aliyokuwa amemtembelea. Mfungulieni, alitamka vile Malkia, na mlango ulifunguliwa. Aliingia ndani Kamanda Mesa mmoja kwa moja aliketi mara baada ya kumtolea salamu Malkia. Sina mengi ya kuzungumza Mesa, lakini naomba msaada wako, alizungumza vile Malkia. Ni msaada gani huo? Yule mlinzi sitaji kabisa kuona mjengoni hapa, atakuja kuniumbua yule. Hii kesi itakuwa ni nzito sana kwangu kama itafika kwa mfalme. Sio atanifanyaje, nimeshawaza kila njia lakini inagoma kabisa. Najua kwa usiku huu hawezi kabisa kuonana na mfalme. Na vipi kuhusu kesho sasa? Siri yangu sitaweza kuvuja. Tafadhali sana mdogo wangu, niepushe na aibu kama hii dada yako, alizungumza pale Malkia. Lakini Malkia, mimi siwezi kufanya hivyo Mesa. Kumbuka fadhila zangu zile zote uliponusurika kufa kwa jambia la mfalme. Kumbuka nilitenda mangapi kukusaidia wewe. Kumbuka mimi ndio nilikutoa nyumbani na kukuleta hapa. Baba aliniomba na mimi kwa sababu nilikuona huna kazi nyumbani, maisha magumu, nikakuleta hapa. Wewe ni shemeji yake mfalme. Ama unataka kusema mimi sio dada yako jamani? Tafadhali sana Mesa, na kwamba tulizeme hili lisifike kwa mfalme. Nitakufa mimi jamani, alizungumza pale Malkia. Yote hayo ya nini sasa dada? Hamna haja ya kuzungumza hayo, lakini kwa hili liko juu ya uwezo wangu kabisa. Mesa, Mesa mdogo wangu, nitakufa mimi. Malkia alikuwa anazungumza vile kwa uchungu kweli kweli, na huko machozi alikuwa anaanza kumbubujika. Mesa alimtazama dada yake na huruma ikamwingia. Alikaa kimya kwa muda kidogo na kisha alivunja ukimya ule. Sawa, nimekuelewa dada, nitakusaidia, alijibu vile Mesa. Vizuri sana basi, fanya mpango nikutane na huyo kikaragosi. Ikibidi sasa nimlainishe kwa maneno mazuri, umlete chumbani kwangu nimpatie zawadi nono ya kumfunga mdomo asije akaropoka kwa mfalme, alizungumza vile Malkia, na huku alikuwa anapangusa machozi yake. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Itakuwaje. Mtunzi anaitwa Sadala JA na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix.